Okay, hapo kuna taarifa moja nataka niitoe, lakini hichi kitu ni kila mtu sasa hivi anatambua, ni kwamba vijana wengi sasa hivi wanaanza kuelewa uzito wa malezi, na ndio maana wanakubaliana na idea za mtu bora mtu usizae. Unajua hivi vitu havikubaliki na jamii kirahisi rahisi. Jamii yetu sisi imekaa ina imani imani za Mungu na nini, na inajua kwamba inatakiwa mtu uwe na familia, familia ikuwe vizuri, lakini kwa mujibu wa mambo yanavyoenda sasa hivi watu wanaanza kuona hapana, swala la mtoto. Unajua kesi ya mtu mmoja mmoja ni tofauti, usije ukasema mimi nini, hiyo ni wewe, lakini ile energy ya kiujumla, huo mtazamo ambao unaingia akilini mwa watu wengi, hata kama hawasemi kwamba wanaukubali kwa dhahiri, lakini hivyo ndo watu wengi wanaishi. Hivyo ndo watu wengi wanaishi, ni kwamba wanaona sasa hivi kutokana na changamoto hizi za maisha na mienendo haya mambo yanavyoenda, mambo ya ajira, mambo ya nini na nini, pia wenza wenyewe pande zote mbili, upande wa mwanaume, upande wa mwanamke, mtu akifikiria mambo ya wenza, kudumu maisha, mtoto atatesekaje? Alafu unajua miaka inayokuja hamna ndugu atakayemchukua mwanao, kwa hiyo watateseka zaidi walivyoteseka watu wengine, walivyoteseka wazazi. Kwa hiyo kimsingi kabisa mtu anaona da, acha atulie, acha atulie. Na wanaichukua hii idea ya kwamba bwana mtu usio na mtoto, watu wanaichukua sasa hivi. Watu wameanza kukataa ndoa, wanakuja kusema bwana mtoto naye gharama tu. Umeona, wakati ukiwa mwenyewe unajikuta kama unaweza mambo yako mengi yanaweza kwenda kwenda. Ukishakuwa na mtoto ukawa na yule mama, na yule mama naye akawa naye haeleweki, na wewe baba ukawa ueleweki, unajikuta umejiingiza kwenye kifungo ambacho miaka mingi sana kinaenda kuwa hatari, yani kwako, kimaarifa yako, utulivu wako. Kwa hiyo watu wasikimbilie, watu wakimbilie kuwa na mtu wa maana wa msingi, wa wenyewe watu wa maana, wapate ndoa safi na waishi vizuri ya.